Here we are, my Lord. Here we are, here we are, here we are. He's the living God. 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 From January to December, he's the living God. From January to December, he's the living God. He's the living God. He's the living God.
You are the living God. Oh,
He's the living God.
there's no one like you.
He's the living God.
You are the living God. Oh,
He's the living God.
there's no one like you.
Is there no one like him?
Ekwueme,
No Messiah.
Ekwueme, Ekwueme,
Oh.
Ekwueme.
Oh.
You are the living God.
Robo.
Oh, there's no one like you.
Robo.
See how you done for me.
Oh.
See how you set me free.
Robo.
You are the living God. Oh,
Robo.
there's no one like you.
Moyo wangu umejaa shukrani kwako.
See how you done for me, Lord.
Moyo wangu umejaa shukrani kwako.
See how you set me free.
Moyo wangu umejaa shukrani kwako.
You break down all the strongholds in my life.
See how you set your people free.
There's no one like you.
Rinda robo.
You, oh yes.
Robo.
You are the living God.
Robo. Robo.
There's no one like you.
Mwadhimishe.
There's no, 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 no.
No matter you have a lot of issues, mwadhimishe.
You are the living God.
Mwadhimishe. He the living God.
You are my living God.
He the good God.
You are the living God. You are the light of my life.
Mwadhimishe.
There's no, you are the living God.
Mwadhimishe.
Oh,
Mwadhimishe.
there's no. You are the living God. Oh, you are the living God. Oh, you are the living God. Oh, nothing can compare with you, God. Nothing can compare with you, Lord. No one like you.
Katikati ya uwepo wa Mungu, nyanyuka tu. Nyanyuka tu katikati ya uwepo wa Bwana. Baba, asante. Baba, asante. Mioyo yetu inakuadhimisha kwa machozi. Asante, mioyo yetu inakuadhimisha kwa machozi. Is there no one like you? Is there no one like you? Is there no one like you? Ukiweza leta sadaka yako kwa Bwana. Simama juu. Kila mtu asimame juu. Kila mtu asimame juu. Kamata sadaka yako. Simama juu. Simama juu. Nyosha sadaka yako juu. Na mkono wa kushoto. In Remain silent before him. Remain silent before him. Remain silent before him. Be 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 silent before him. Nyosha mkono wako juu wenye dhabihu. And then remain quiet. Katikati ya kushukuru Mungu wangu, ondoa huzuni zao. Ondoa huzuni kwenye nafsi zao. Ondoa huzuni kwenye nafsi zao. Katikati ya kushukuru, ondoa huzuni kwenye nafsi zao. Ziko wapi zile huzuni Baba zilizokaa kwenye nafsi zao? Huzuni zilizokaa kwenye nafsi zao. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu ninayekushukuru, baraka zako hazichangamani na huzuni. Hazichangamani na huzuni. Hazichangamani na huzuni. Baraka zako hazichangamani na huzuni. Mungu ninayekushukuru kwa dhabihu, kagua kila eneo kwenye nafsi yangu. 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 Kila eneo lililojaa huzuni. Kila eneo lililojaa huzuni. Kila eneo lililojaa huzuni. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni kwako. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni kwako. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni kwako. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni. Tamka maeneo yaliyojaa huzuni. Tamka, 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 tamka. Unapotamka maeneo yaliyojaa huzuni, kama kuna nguvu yoyote ambayo inasimama kwenye hiyo huzuni, must leave you right now. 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 Unapotamka, kama kuna nguvu yoyote iliyokaa nyuma ya hiyo huzuni, nyuma ya hiyo huzuni, nyuma ya hiyo huzuni, nyuma ya hiyo huzuni, nyuma ya hiyo huzuni. Mike, nyosha mkono wako juu. I want that spirit. I want that spirit. I want it right now. Naitaka. Nyosha mkono wako juu. Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Baraka za Bwana hazichangamani na huzuni. Baraka hazichangamani na huzuni. Naita kila nafsi iliyobebeshwa huzuni, kila nafsi, kila nafsi inayotembea kwenye huzuni, kila nafsi inayotembea kwenye huzuni. Wako wapi wanaotembea na huzuni kwenye uchumi? Wanaotembea na huzuni kwenye uchumi, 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 wanaotembea na huzuni, wanaotembea na huzuni kwenye uchumi, wanaotembea na huzuni kwenye uchumi, wanaotembea na huzuni kazini, wanaotembea na huzuni kazini, wanaotembea na huzuni kwenye uchumi. Where are they? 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 Where ba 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 ba. Imeandikwa, baraka zake yeye haziambatani na huzuni. Kuna watu uchumi wao umebebeshwa huzuni. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Kuna watu uchumi wao umebebeshwa huzuni. Kuna watu uchumi wao umebebeshwa huzuni. Kuna watu uchumi wao umebebeshwa huzuni. Hii ni tangazo nimetoa. Ni tangazo nimetoa. Ni tangazo nimetoa. Ni tangazo nimetoa. Tangazo nimetoa. Tangazo nimetoa. Tangazo nimetoa. Tangazo nimetoa. Tangazo nimetoa. Ili tangazo liende mpaka kwenye kizazi cha kwanza. Tangazo liende mpaka kwenye kizazi cha kwanza. Tangazo liende mpaka kwenye kizazi cha pili. Tangazo liende mpaka kwenye kizazi cha tatu. Ninatamka kizazi cha kwanza, wanaohusika na hiyo huzuni, watesi wako waliokuwekea mtego kwenye eneo la uchumi, wakaachilia huzuni, wakaachilia huzuni, wakaachilia huzuni, wakaachilia huzuni. You don't see God. You don't see God. Kwa sababu amekuwekea huzuni, kwa sababu amekuwekea huzuni, kwa sababu amekuwekea.
Mkono wako juu. Imeandikwa, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Right now, kwenye location yoyote uliyowekwa iliyosababisha huzuni, ninakuita kutoka huko. Ninakuita kutoka huko. Ninakuita kutoka huko. Ninakuita kutoka huko. Imeandikwa, baraka zake Mungu wa haki hazichangamani na huzuni. Wapi ulikowekwa? Wapi walikokuweka? Wapi walipokuweka? Wapi walipokuweka? Kwenye career yako, kwenye career, kwenye career, kwenye career, kwenye career. Wako wapi wafanya biashara wanaotembea na huzuni, walioamua kujiendeleza kwenye biashara, wanapitia huzuni, wanapitia disappointment, wanapitia huzuni, wanapitia huzuni, wanapitia huzuni. Huzuni your spirit, huzuni your spirit, huzuni your spirit must live, must live, come out. Nyosha mkono wako juu. I want to help you. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Imeandikwa, baraka za Mungu hazina mchangamano na huzuni, hazina mchangamano na huzuni. Nyosha mkono wako wa kushoto juu zaidi. Mungu alipokubariki ukasoma, alijua iko baraka ya ajira, iko baraka ya ajira. Funika macho yako, niangalie mimi. Mungu aliporuhusu ukasoma, either diploma, certificate, masters, no matter. Lakini Mungu aliposababisha ukawa na huo ujuzi, alijua kabisa hakuna huzuni kwako. Lakini wako watesi wako waliopanda magugu kwenye shule yako, wako watesi waliopanda magugu kwenye vyeti vyako. Kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, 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 kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, kila huzuni iliyowekwa kwenye vyeti, kila huzuni. Haya, wenye masters, wenye masters waliowekewa huzuni, wenye masters, wenye masters, wenye certificate, wenye degree, wenye degree, wenye degree, wenye degree, kila huzuni uliokandamizwa nayo, kila huzuni iliyowekwa kwako, kila huzuni iliyowekwa kwako, kila huzuni iliyowekwa kwako, naihamisha hiyo huzuni, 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 hiyo huzuni, huzuni. Sema kwa jina la Yesu. Look on me, niangalie, niangalie. Napozungumza kwa habari ya huzuni, ni kitu ambacho kinatokea ndani ya safari yako, safari yako ya uchumi, safari yako, una certificate zako. Mungu alikupa wazo la biashara, lakini ni huzuni kwa sababu haikimbii, haiendi. Lakini nyuma ya huzuni, huzuni ni matokeo ya uharibifu uliofanyika. Kuna mtu alikuja akapanda magugu, na alipopanda magugu huzuni ikatanda. That's why I want to take hiyo spirit ya huzuni out. Nataka niondoe hiyo spirit ya huzuni, kwa sababu huzuni inatengeneza hofu, inatengeneza hofu, inatengeneza hofu. Nyosha mkono wako juu sasa. Concentrate, focus. Sema kwa jina la Yesu, huzuni kwenye nafsi yangu, huzuni kwenye nafsi iliyotengeneza hofu, iliyotengeneza hofu kwenye eneo langu la uchumi, kwenye eneo la kazi ya mikono yangu, huzuni iliyotengeneza hofu, iliyotengeneza mazingira ya hofu, nafsi yangu ilipokamatika kwenye hilo eneo, nafsi yangu ilipokamatika kwenye hilo eneo, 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 sema nafsi yangu huko iliposhikiliwa, huko iliposhikiliwa, hiyo Huzuni iliyowekwa, hiyo huzuni iliyowekwa kwenye nafsi yangu. Sema moyo wangu, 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 toka kwenye huzuni, toka kwenye huzuni, toka kwenye majeraha, toka kwenye majeraha, toka kwenye majeraha. Sema nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Sema ile huzuni iliyoacha alama ya majeraha kwenye nafsi yangu, hata kusababisha vidonda vya tumbo, kutengeneza vidonda vya tumbo, pressure, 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 vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, maumivu ya moyo, kila kilichoachwa kama alama kwenye nafsi yangu kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya huzuni, toka, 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 toka. Nyosha mikono yako juu, Mungu aponye majeraha yaliyoachilia huzuni kwako. Kuna watu mmekaa na vyeti na kuna watu walikufanyia fitina ukaondolewa kazini, walikufanyia fitina ukaondolewa kazini, walikuhukumu kwa kukuonea, walikuhukumu kwa kukuonea, walikuhukumu kwa kukuonea. Kila spirit inasababisha kwa kuhukumu kwa kukuonea, kila spirit ya kuhukumiwa na kuonewa, kila roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa, roho ya kuonewa kwenye karia yako, roho ya kuonewa kwenye karia, roho ya kuonewa kwenye uchumi wako, roho ya kuonewa kwenye biashara, roho ya kuonewa kwenye kazi ya mikono inayosababisha huzuni, inayosababisha huzuni. Ratatatatata rikatatatata, must come out, must come out. Toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Mahali popote walipokuhukumu kwa kukuonea, walipokuhukumu kwa kuonea, walikaa vikao vyao wakakuhukumu, walikaa vikao vyao wakakuhukumu. Nasimama mahali palipobomoka kwa mamlaka ya kikuhani yaliyoko ndani yangu. Kila mahali walipokaa wakakuhukumu kwa kukuonea, wakakuhukumu kwa kukuonea, nabadilisha maamuzi yao, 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 nabadilisha maamuzi yao. Wapi iliko haki yako? Ilipo haki yako, ilipo haki yako, iliko haki yako, iliko haki yako. Walizulumu jasho lako, walizulumu kuwajibika kwako. Waratatatatatatatata ta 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 ta. Mahali popote ambako walizulumu haki yako na huzuni kakaa na huoni njia mbele yako, hata njia ambazo zinaonekana zinaishia hewani hewani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haki yako ilikopotea, haki yako ilikopotea, haki yako ilikopotea. Kuna watu you deserve kupata haki yako, lakini kuna watu walikuja wakaweka magugu, haki yako ikapotea. Na ni saa yako ya mavuno, ni saa yako ya mavuno, ni saa yako ya mavuno, ni saa yako ya mavuno. Wengine wananiangalia kwa njia ya live. Kuna mahali ambako kuna haki yako, kuna mahali ambako kuna haki yako.
Kuna mahali ambako kuna haki yako na ni wakati wako wa mavuno. Pamoja yako magugu, lakini ni wakati wako wa mavuno, ni wakati wako wa mavuno. Iko haki yako mahali. Wengine mnaenda kulipwa baada ya haya maombi, wengine mnaenda kulipwa baada ya haya maombi, wengine mnaenda kulipwa fedha, wengine mnaenda kurudishwa kwenye maeneo ya kazi, wengine mnaenda kurudishwa kwenye maeneo ya kazi, wengine mnaenda kupata tenda ambazo mtakiwa mpate, lakini watu waliwahujumu. Mahali popote ulipo, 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 fire, fire! Moto uchome hayo magugu, moto uchome hayo magugu, moto uondoe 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 hayo magugu, magugu yaondoke, magugu yaondoke, magugu yaondoke kwenye biashara yako. Walikudhulumu, hawajakulipa mpaka leo, moyo wako una huzuni, unataka uache biashara. Usiache hiyo biashara, usiache hiyo biashara, usiache hiyo biashara. Moto wa ukombozi unapita. Maandiko yanasema mbegu ilipopandwa, walienda maadui kwa muda wao wasili, wakaweka magugu, wakaweka magugu kwenye eneo ambalo wengine wamelima na wamewekeza, kwenye eneo ambalo umelima kwa kusoma, umesoma una vyeti, wamepanda magugu kwenye vyeti vyako. Ulisoma una vyeti, una vyeti, wamepanda magugu, unaishia kwenye interview ya mwisho, lakini hauiti kwenye kazi. Naondoa hayo magugu kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Umewajibika kazini vya kutosha, lakini wamepanda magugu, haupati promotion yako, haupati promotion yako, haupati promotion yako. Na achilia moto rao, unaondoa hayo magugu na unapata promotion yako, unapata promotion yako, unapata promotion yako. Kwenye eneo la biashara waliweka magugu wakati umelala, naondoa hayo magugu. Ni wakati wako wa mavuno, ni wakati wako wa mavuno, ni wakati wako wa mavuno kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote mliponiwekea uharibifu, nisivune nachotakiwa kuvuna. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nilichowekea uharibifu nisivune wakati natakiwa nivune, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali palipo na mavuno yangu, maana yake kuna ujira wangu, maana yake kuna baraka zangu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako wanatakiwa waachilie signature, lakini hawasaini karatasi zako, hawasaini dokumenti zako, hawasaini cheki zako. Kuna kitu ambacho wanatakiwa wasaini, lakini magugu yanazuia wasisaini. Magugu yanazuia pasiwepo na signature yoyote. Vitu vyako vina heng kwenye mafaili, vitu vyako vina heng kwenye makaratasi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakasaini, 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 wakarelease hizo check, wakarelease hizo check, wakarelease hizo document, wakarelease hizo contract, wakaachilia hiyo mikataba, wakaachilia hiyo mikataba, wakaachilia hiyo mikataba, mikataba ikaachiliwe, mikataba ikaachiliwe, mikataba ikaachiliwe. Kama uko hapa, kuna mahali kuna mkataba wako unakwama, nyosha mkono wako juu wa kushoto. No, nyosha mkono unaotumia kuandika. Angalia, kuna watu kwenye ulimwengu wa kiroho wamezuiliwa contract zao. Kwa kuwa kilichozuiliwa, you deserve, you deserve, you deserve, you deserve, you deserve. Nyosha mkono wako juu, ule mkono unaotumia kuandika. Uliokaa simama. Ule mkono unaotumia kuandika. Sema kwa jina la Yesu, mahali popote ambako kuna contract yangu yoyote au kuna cha kwangu chochote ambacho kuna sahihi inahitajika, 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 lakini kuna vitu vinazuia. Kuna vitu vinazuia. Magugu yanazuia. Magugu yanazuia. Magugu yanazuia. Magugu yanazuia. Magugu yanazuia. Magugu yanazuia. Sema Mungu wetu ni moto ulao. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Wivu wa Bwana unaoshuka kwa moto ulao, uende mahali popote ambako kuna document zangu, kuna mikataba, kuna chochote kile ambacho ni haki yangu, lazima kiwekele sahihi, lazima kiachiliwe, lakini kimezuiliwa. Sema napeleka moto. Haya, peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Wengine ni visa, wengine ni visa, wengine mnaomba visa lakini vitu vinakwama. Wengine ni kwenda masomoni, vitu vinakwama. Rikatata, peleka huo moto rao, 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 peleka huo moto rao. Where is your right? Wapi kuna haki yako? Wapi kuna haki yako? Wapi kuna haki yako? Moto uende mahali palipo na haki yako. Moto uende mahali palipo na haki yako. Unastahili hiyo haki, unastahili hiyo haki, unastahili hiyo haki, unastahili malipo yalipwe, unastahili cheki ipitishwe, cheki zipitishwe. Na wainua wafanya biashara ambao wamekwamishwa kwenye eneo la malipo, wafanya biashara waliokwamishwa kwenye eneo la malipo, kwenye eneo la malipo, kwenye eneo la malipo. Kila mfanya biashara aliyekwamishwa kwenye eneo la malipo, aidha upo online, aidha upo online, aidha upo online, unatufuatilia kwa njia live, wewe ni mfanya biashara, malipo yako yamechelewa, malipo yako yamechelewa. Chini ya neema hii ya Bwana, chini ya neema hii ya Bwana, magugu yaliyopandwa kwenye kazi uliyoifanya ambayo yazuia usiweze kulipwa, tunayang'oa kwa moto wa Bwana, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao, kwa moto rao. Eiza ni mkataba kazini umechelewa. Eiza ulikuwa na mkataba wakausitisha. Eiza ulikuwa na mkataba wakausitisha, na umeusitisha huo mkataba pasipo kufuata utaratibu, pasipo kufuata utaratibu, pasipo utaratibu kufuata, wakasimamisha mkataba, wakasimamisha mkataba. Kwa neema ya Bwana, kwa uweza wa Bwana, Jehova anafanya njia kwako. Nang'oa hayo magugu na njia inafanyika, nang'oa hayo magugu na njia inafanyika. Wataenda kukulipa na fidia yako, na fidia yako, na fidia yako, na fidia yako. Nyosha mkono unaotumia kuandika vizuri, nyosha kabisa juu. Mkono wako mmoja tunaotumia kuandika, nyosha kabisa juu. Yes, yes. Naitaka hiyo mikono, naitaka hiyo mikono, naitaka hiyo mikono. Devil, leave my people, leave my people. Yes. Wenye certificates na zimezikwa, walifunga mkono kwanza. Wenye ndoa zilizoharibiwa, wengine pete zilianza kupotea kwenye ndoa. Yes, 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 yes. Una cheti au una kazi? No, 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 no. Una cheti hauna kazi? No, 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 no. You deserve. Unastahili kazi. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Ulisoma ili unufaike na elimu yako. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Naondoa magugu yanayozuia usipate kazi. Naondoa hayo magugu, naondoa hayo magugu. Naondoa hayo magugu, naondoa hayo magugu. Naondoa hayo magugu. Yes, come out. Yes.
Nataka huu mkono. Yes, wachawi. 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 Haya, nimerudisha mikono yao. Kuna watu mikono yao imegeuzwa nyuma, na ninavyoomba muda huu itaanza kugeuka nyuma. Kila mkono uliogeuzwa nyuma kwenye ulimwengu wa roho, kila mkono uliogeuzwa nyuma kwenye ulimwengu wa kiroho, kila mkono uliogeuzwa nyuma, mkono ambao umezuia usisign vitu vikubwa, mkono ambao umezuia usisign contract, mikono iliyozuia usisign contract. Wengine mmepandishwa vyeo lakini azuiliwe yule. Wengine mmepandishwa vyeo lakini mmezuiliwa msisign contract za ongezeko la mshahara, ongezeko la mshahara, ongezeko la mshahara, ongezeko la mshahara, ongezeko la mshahara. Fire, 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 fire. Natamka kwa mamlaka ya kikuhani kuanzia leo, mkono wako hautatawanya, utakusanya. Hautatawanya, utakusanya. Hautatawanya, utakusanya. Hautatawanya, utakusanya. Biblia inasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya tena. Na mimi nasema kwa kitambo kidogo, mkono wako ulikuwa uko empty, mkono wako ulikuwa uko empty kwa sababu kuna magugu yaliyokuja yaliwekwa kwenye mkono wako, lakini kuanzia leo mkono wako utakusanya. Tunachofanya ni tunaondoa magugu yaliyowekwa kwenye afya, lakini wao waache waishi ili waone baraka za Mungu zikituneemesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, hakuna mtu mwembamba duniani, ila ni mateso tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwembamba duniani, lakini shida, baraa, maumivu kwenye moyo husababisha watu wakonde. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachojua kitu kimoja, Nuhu alipotoka kwenye safina alifanya agano na Mungu, na lile agano linatuhusu tule kila aina ya chakula. Kuna watu wamewekewa limitation kwenye vyakula. Leo hiyo kesi tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kama nyumbani kwenu kuna allergy, allergy zinaondoka leo. Kama nyumbani kwenu kuna allergy, allergy zinaondoka. Kama ukila samaki unavimba, utaenda kula samaki hautavimba wewe. Haijalishi ni samaki wa baharini, ni samaki wa ziwani. Zaburi 64 mstari wa 2. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Utanificha mbali na shauri lililowekwa kwa siri na watenda mabaya. Tunaishi katika ulimwengu ambao hatuwezi kukwepa watenda mabaya. Tunaishi kwenye cycle ambayo hatuwezi kukwepa watenda mabaya. Na kuna watu maisha yao yameharibiwa na shauri la siri, maana yake na maamuzi yaliyofanyika sirini. Maana yake shauri la siri ni mtego uliowekwa pasipo wewe kufahamu. Kuna mtego ambao uliwekwa pasipo wewe kufahamu, na walipoweka huo mtego, kwa kuwa ni watenda mabaya, shauri lao halikulenga kukuinua, shauri lao lililenga kukandamiza. Shauri lao halikulenga Kuachilia baraka kwenye maisha yako. Shauri lao lililenga kuachilia laana kwenye maisha yako. Shauri lao halikulenga umalize chuo kikuu na upate kazi sawasawa na ulichokisomea. Shauri lao halikulenga uende benki uchukue mkopo ufungue biashara na biashara ifanikiwe. Shauri lao halikulenga uzima kwenye afya yako. Shauri lao halikulenga mkono wa Mungu kwenye uchumi uambatane na wewe. Shauri lao halikulenga mema yakimbizane na wewe, bali shauri lao lililenga uharibifu. Shauri lao lililenga kukuwekea mtego ambao maisha yako yataharibika, maisha yako hayatakimbia. Na wengine walikaa vikao vya siri wakasema hatavuka mwezi wa sita, wakashangaa umevuka mwezi wa sita, wakasema hatavuka mwaka. Lakini kwa neema ya Jehova Mungu wa haki anakuficha usiku wa leo, anakuficha na shauri la wabaya wako, anakuficha na shauri la wabaya wako. The good mistake ambayo shetani kafanya ni amekuruhusu uje kwenye hii ibada. Kwa sababu umekuja kwenye hii ibada, Mungu anakuficha na shauri la watenda siri. Wabaya wako anakuficha, watakufyatua lakini hawatakulenga. Unajua kufyatua risasi sio kuwa na shabaha. Unaweza ukawa na shabaha, lakini yuko Mungu ambaye akituficha shabaha zao hazitulengi. Natangaza juu yako leo, mahali popote walipoweka shauri la siri ili wakukandamize. Unajua kukandamiza ni kupigwa. Kuna watu wamekandamizwa kwa shauri la siri, lakini natamka kwa mamlaka ya Jehova, hautavuka 2018 ukiwa kwenye shauri la watenda wabaya wako. Wako wapi watenda wabaya wako? Wako wapi wabaya? Na ubaya urudi kwa ubaya, urudi kwenye ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watangazia watenda wabaya wako wakakae wanywe stata na wale na kitimoto na kuku, wasusie na Coca-Cola, wasusie na vinywaji vyao, lakini yuko Mungu anayekuficha. Biblia inasema wakina Meshaki, wakina Abednego wakawekwa kwenye tanuru la moto. Walipowekwa kwenye tanuru la moto, na walipowekwa kwenye tanuru la moto, wakafikiri ya kwamba Meshaki, Abednego na Shadrach wakafikiriwa ya kwamba watadumbukia kwenye moto na moto ukawaunguza. Ghafla wakashangaa, waliwaweka watu wachache, lakini wakashangaa kuna mtu mmoja ameongezeka. Huyo mtu mmoja alitokea wapi? Ni katikati ya shauri la siri Mungu alituma malaika akawaficha watumishi wake. Ninasema hujalishi wamekuweka kwenye moto, haijalishi wamekuweka kwenye moto, kwenye moto wa magonjwa, kwenye moto wa ndoa, kwenye moto wa afya, lakini Jehova atatuma mtu wa nne. Mungu atatuma mtu wa nne. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Haijalishi wamekutengenezea mazingira mabaya, wamekuweka kwenye shimo, ni watenda mabaya, lakini Mungu anatuma malaika. Malaika atakuficha, atakuficha, atakuficha. Ndipo mwimba tenzi akasema, tufani inapovuma Bwana hunificha, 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 adui asinipate, hunificha, hunificha. Haijalishi wamekuweka kwenye shimo la moto, lakini upako wa Jehova ninaokuunganisha nao right now utakuficha, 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 utakuficha. Wakijaribu kukukamata unakuficha, wakijaribu kukupiga mtama unakuficha. Natangaza haufunge 2018 ukiwa mikononi mwao, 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 familia yako ikiwa mikononi mwao, uchumi Wako ukiwa mikononi mwao, haiwezekani kwa jina la my God. Unificha, unificha karabasanda. Unajua kuna watu wanashangaa kwa nini mpaka leo upo kazini. Ni kwa sababu ya hii siri ya kwamba kadiri wanapokushambulia Mungu anatoa malaika na kuficha. Wow. Unajua kuna watu wanafikiri ya kwamba utapaki gari yako upambane na mwendo kasi. Wanafikiri ya kwamba Mungu amekuleta Dar es Salaam kwa bahati mbaya. Tangazo hili liwahusu ya kwamba wao ni watenda mabaya, watatuacha da hapa hapa mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Kuna watu wakafikiri uliofukuzwa kazi hauwezi ukasurvive. Hawajui ya kwamba tufani inapovuma sana, there is a living God, there is a living God anayenificha. Nilalapo ananificha, niamkapo ananificha, nitembeapo ananificha. Oh! Ninapocheza ananificha. My God. Leo wakati nakuja kwenye ibada, niko kwenye runway na tafakari yatakayojiri kwenye ibada. Ghafla lori likama barabara likaja upande wangu, nikakwepa, nikasema tufani inapovuma nife premature death. Ah, no, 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 no. Jehova unificha. Mungu ananificha na ajali leo, akufiche na ajali za watesi wako, akufiche na premature death, akufiche na hasara, akufiche na maumivu kwa jina la my God. Let me shock you, nimalize. Danieli akachukuliwa akaenda kuwekwa kwenye mdomo la simba simba. Zengwe lolote kwenye maisha yako, ni kuna wachache wanaokaa wanaolitengeneza. Unajua kuna watu ni masuperstar kutengeneza majungu eh? Unajua kuna tofauti ya kumjua mtu na kumfahamu mtu. Sawa eh? Kumfahamu si unamfahamu, lakini kumjua ni extra miles. Kuna watu ambao hawakujui, lakini wanapotengeneza story, wakikutengenezea, wanapoiboresha, wanakuwekea paka amila ivimbe. Naitamka hii nikiwa madhabahuni. Unajua kuna watu hawakufahamu, wanakufahamu robo, lakini wanahama kwenye kukufahamu, wanajifanya wanakujua, wanakutengenezea zengwe, na unapokutengenezea zengwe, kusudi lao wakumalize, na wanaweka paka amila. Jambo dogo linaumuka bu. Daniel alitengenezewa zengwe likaumuka kama amila. Mfalme akaamuru Daniel awekwe kwenye tundu, kwenye mdomo wa nani? Wa simba. Daniel akachukuliwa akawekwa kwenye simba, lakini hawakujua ya kwamba Daniel ana DNA ya kabila la Juda.
Hawakujua ya kwamba Daniel ana hiyo DNA. Walipomweka kwenye mdomo wa simba, simba akasema, mbona nimeletewa mtu wa kwangu, siwezi nikamzuru. Kila wakichungulia wanakuta Daniel anacheza na simba. Kuna watu wamekutupa kwenye shimo wakifikiri ya kwamba watakumaliza, watakuja kukuchungulia mjioni, watakukuta unacheza kwenye shimo. Watakuja asubuhi, watakukuta. Kwa nini? Walifikiri ya kwamba wamekumaliza, walifikiri ya kwamba washakutaifisha, washakurudisha samba, washakuondoa kwenye system. Wakashangaa Daniel anaishi. Mfalme alipofika akatoa oda, walioshiriki kumtengenezea Danieli shauri la siri ndio hao hao wakawekwa kwenye tundu la simba, na simba akasema hawa siwafahamu, fyekele mbali, wakatafunwa na simba. Ninakutangazia from today, nakutangazia kuanzia leo, haijalishi umewekwa kwenye shimo la simba, haijalishi wamekuweka kwenye pango la uharibifu, lakini Jehova anakuficha na shauri la kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna shauri la siri litakalokaa kwako. Hakuna shauri la siri litakalokaa kwenye afya yako. I clean your blood right now. I clean your blood system right now. I clean your blood system right now. I clean your DNA right now. No more cancer. No more BP. No more HIV. Kwa jina la